Na hii mada ya huyu mama, huyu anakaa macho kama pusi, huyu mama Samia Suluhu Hassan. Wewe Mama Suluhu Hassan, mimi kama Nuru Okanga right now I'm standard 8. Oh, okay, nimesahau hujui Kizungu. Haujui Kizungu. Wacha nikuongeleshe na Kiswahili. Saa hii mimi ni mtu wa darasa la nane na saa hii niko kidato cha pili. Hiyo ndio unaelewa. Na nikikuja Tanzania naweza fundisha hawa Watanzania wako wote Kizungu. Na Mama Suluhu Hassan nilikuambia, na mimi sitaki ugomvi na wewe, na ukifungua ugomvi mimi niko chonjo. Heshimu wa Kenya. Sisi kama Wakenya tuzaangi viwete. Ukirudisha Wakenya wetu, pia sisi tunachukua viwete wako tunaweka kwa container tunarudisha. Wanaombaomba hapa town OTC wamejaa, wanakaa pale kama siafu. Mama Suluhu Hassan, tafadhali, Kenya pesa yetu iko na dhamana kuliko yako. Wasichana wako wanafanya hapa Umboji, wanakuja wanajenga magorofa huko Tanzania. Akitoka hapa na 10,000, yeye ni bilionea Tanzania. Heshimu wa Kenya venye unaheshimu ukienda kwa choo, ukikunya mafi yezi rudi kwa matako. Heshimu wa Kenya kabisa, Mama Suluhu Hassan. Na ukiendelea hivyo, mimi nakuja kukutafuta one on one, tuingie kwa kitanda nikutoe kutu, kwa sababu mimi ni mwanaume. Mimi nataka mnitafutie huyu mama, kama hawezi fikiria, mimi nanyorosha yeye kwa kitanda, kwa sababu najiamini. Inaonekana huyu mama kutu ndio inamsumbua kila saa, naguza Kenya, kila saa naguza Kenya. Last month unataka mwanaume Mkenya, tutakupatia PK Salasi akuoe. Sisi hatutaki ujinga, heshimu nchi yetu. Kama nchi yako umetengeneza, aungekuwa unaturushia hapa viwete. Beba viwete zako peleka huko Tanzania. Unasema umeunda nchi na Wamasai ndio wanatuuzia dawa za kisonono hapa Kenya kutoka Tanzania. Wasichana wako wanakuja wanatupea kisonono, tena unatuma Masai wanatuuzia kisonono kidawa. Wewe mama wewe, Samia Suluhu Hassan, hii ndio mara yangu ya kwanza na ninakupatia onyo. Don't touch Kenya. Okay, hujui kizungu. Usiguze Kenya. Usiguze Kenya. Kenya tumesoma kama mimi ni mtu I'm standard 8 but I'm speaking English. When I'm coming to Tanzania, I speak nini sasa? I'm very wise man. Hujui kizungu. Naambia mama Mr. Speaker and summarize. Huyu Mama Samia Suluhu ako na tabia mbaya katika nchi yetu, na hiyo isemwe ukweli, kama hata ng'ombe wanyama wa Mama Suluhu Hassan wa kike wanatoka huko wanaingia huku Kenya, wanachukua mimba, wanaenda kuzalia huko. Tuna provide mpaka wanyama wako, mawanyama wetu wa kike wanawapea mimba, alafu natudharau sisi. Tumefunga ndume, simba zile zinapeana simba za kike huko mimba, alafu wewe unasimama kwa media unasema ati kama huwezi wewe ni Mkenya usifanye huku biashara. Biashara kumbafu wewe. Wewe kwanza hauna mzee, na mimi nitahakikisha, I swear before God, I swear, na hapa mbele ya Mungu jui kizungu, na hapa mbele ya Mungu nitahakikisha nimeingia Tanzania na nikuje kimawimbi mawimbi hapo State House na tujifungie huko ndani. Usipotoka na mimba na jinyonga. Walai. Heshimu wa Kenya wewe. I rest my case.